Akizungumza katika zoezi la upandaji miti katika bonde la Kinyasini Kisongoni, Waziri Shamata amesema hatua hiyo itasaidia kurejesha haiba Zanzibar na kuleta maendeleo kwa wananchi.
Natoa wito kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, Waheshimiwa masheha na taasisi zilizopo na wananchi kwa ujumla tuthamini juhudi hizi kwa kulinda miti hii dhidi ya mifugo, moto na ukataji holela. Basi natoa agizo kwa idara ya misitu kuongeza uoteshaji wa miche na upandaji wa miti yenye asili ya Zanzibar ili kurudisha urithi wa kijani tuliokuwa nao ambao sasa uko hatarini kutoweka.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayoub Mohammed Mahmoud amewataka wananchi wanaomiliki mifugo kudhibiti wanyama wao ili lengo liweze kufikiwa.
Naomba nitoe indhari kwa baadhi ya wafugaji. Yoyote atakayetaka kumtishia anayehifadhi mazingira katika mkoa wa Kaskazini Unguja, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Akizungumza katika zoezi hilo, mkaguzi mkuu wa ndani wa benki ya NMB Benedicto Baragomwa amesema lengo la kupanda miti hiyo ni kuisaidia ardhi ya Zanzibar kurudi kama ilivyokuwa awali na kulinda vyanzo vya maji.
Kwa NMB, kwa kutambua hilo, tumekuja na program maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miti hii tunayoipanda inakuwa. Na kulingana na utaratibu tuliokuja nao, tunatumia mashule. Tumeona kupitia Wizara ya Elimu tutatumia shule, na skuli hizi ndizo tutakazo kufanya nao kazi kwa ajili ya kutunza miti hii.
Zaidi ya miti 2000 ya aina mbalimbali imetolewa na benki ya NMB kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania imepanda katika bonde hilo la Kinyasini Kisongoni. Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.